Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Islam, leo nimekuja na faida moja. Faida hii ukiifanyia kazi kwa uwezo wa Allah, basi maradhi yako yote yatapoa. Faida yenyewe hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man qaraa al-Fatiha ala ma'in tahir, mtu yoyote atakayechukua maji kisha akayasomea suratul Fatiha 17 marat, ukayasomea mara 17, wa ayatul kursiyu 17 marat, kisha ukayasomea maji yale na ayatul kursiyu mara 17, wal ikhlasi 17 marat, na kisha ukayasomea suratul Ikhlasi mara 17. Mtume anasema washariba minhu thalathata ayamin, kisha maji yale ukawa unakunywa kwa muda wa siku tatu, ala riqi, ukinywa maji yale kabla ya kula chochote wakati wa asubuhi, basi amina min kulli da'in fi badanihi, utapata amani, utasalimika na kila maradhi yaliyokuwa katika mwili wako. Man qaraa al-Fatiha ala ma'i tahir 17 marat wa ayatul kursiyu 17 marat wal ikhlasi 17 marat. Mtume anasema ukichukua chombo kama ni bakuli au beseni, kisha ukatia maji katika chombo kile, kisha yale maji ukayasomea suratul Fatiha mara 17, kisha ukasoma ayatul kursiyu mara 17, kisha ukasoma suratul Ikhlas mara 17, kuyasomea yale maji kwenye bakuli. Mtume anasema kisha maji yale ukanywa. Wewe mwanadamu ukayanywa maji yale baada ya kuyasomea sura hizo, basi Mtume anasema maji yale uyanywe asubuhi kabla ya kula chochote. Mtume anasema ukinywa maji yale basi utasalimika na maradhi yote katika mwili wako. Hii ni kama kinga ya maradhi katika mwili wako. Ukinywa tu maji yale basi utasalimika na maradhi yote katika mwili wako. Lakini sio hilo tu, Mtume akasema waafahu Allahu Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa afya nzuri utakapokuwa unakunywa maji haya. Hakikisha unasoma Fatiha mara 17, Ayat Kursiyu mara 17, Ikhlasi mara 17. Yasomee maji kisha kunywa. Wape watoto wako nao wanywe, familia nzima mkinywa maji hayo, basi mtakuwa mmepata kinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sio maneno yangu, ni mafunzo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tukutane katika pati nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.